Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
What a wonderful morning. You may be seated.
Ni asubuhi ya ajabu, ni asubuhi ya pekee sana.
First of all, I want to say thank you to Dr. Barnabas and the whole board.
Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru, naomba mkete. Naomba kutumia nafasi hii kumshukuru Baba Mtoka Mbali pamoja na kamati nzima.
You may be seated. It was such a pleasure and such a joy to spend time with you.
Na ni jambo la baraka, ni jambo zuri sana kuwa pamoja nawe hapa.
And I believe we have one goal:
Na ninaamini kwamba tuna lengo moja, kuleta watu kwa Yesu na kuifanya kuzimu ikose watu.
to win souls. Empty hell. We want to see people saved.
Tunataka kuona watu wakiokolewa.
I was so happy about the time we had together.
Ni kwa kweli kila mara tupokuwa pamoja nimekuwa nikifurahia sana.
And I could really feel the presence of God, how He brings things together.
Na nimehisi na kusikia uwepo wa Mungu wa namna ya kipekee sana.
So yesterday I shared with you,
Jana nilikushirikisha
when I'm coming back today,
kwamba nitakaporejea tena leo nitakuwa nina ushuhuda.
I have a testimony. I don't know about you.
Nisifahamu sana juu ya wewe.
Tomorrow is outreach.
Nafahamu kwamba kesho
We are all going out sharing the gospel.
tutatoka wote kwenda kushirikisha Injili.
But as I said yesterday, I like outreaches, campaigns, but I don't need it.
Lakini kama nilivyosema jana, ninapenda sana mikutano, lakini sihitaji sana.
I am the program.
Mimi ni program.
You are the light of the world.
Wewe ni nuru ya dunia.
You have more than a program and an outreach.
Wewe ni zaidi ya ratiba na mipango.
Wherever you go, you are the light of the world.
Mahali popote ulipo, wewe ni nuru ya ulimwengu.
You cannot switch off the light.
Huwezi kuzimisha nuru.
So yesterday I had to do the PCR test.
Kwa hiyo jana ilibidi niende kule hospitali kupimwa,
We went into the city
na tulikuwa pale mjini
and we met a taxi driver.
na tukakutana kwanza na dereva wa taksi.
We began to talk to him.
Ikabidi tuongee naye.
He said, yes, he's from the Anglican Church. He's an elder.
Alisema yeye ni mzee wa kanisa.
We told him about Jesus.
Tukaongea naye habari za Yesu,
And finally at the end,
na baadaye
he gave his life to the Lord.
akampa Yesu maisha yake.
Hallelujah. Then we went into the bank.
Alafu tukaingia benki.
I had to change some dollars.
Ibidi nibadilishe fedha niliyokuwa nayo ya dola.
There was a young man, he helped me a lot.
Kulikuwa na mtu pale, kijana ambaye alitusaidia sana.
He did a great job, taking me to the different places.
Alifanya kazi nzuri, akituelekeza hapa na pale,
And the whole time I shared the gospel with him.
na kila mara wakati tunatembea naye hapa na pale nilikuwa nikizungumza naye habari za Yesu.
Finally, at the end, I've changed some money.
Na baadaye nikawa nimefanikiwa kubadili fedha zile.
But finally, at the end, he gave his life to the Lord right there in the bank.
Lakini hatimaye tena akampa Yesu maisha yake ndani ya benki.
Then I went to the PCR test center.
Tena nikaenda kule hospitali kwa ajili ya vipimo.
There was a young lady, she was working on all the informations, my name, passport number.
Na pale hospitali tulikutana na binti mmoja ambaye alikuwa ni kwenye mapokezi pale na akatusaidia maelekezo ya hapa na pale.
And I began to talk to her.
Kwa hiyo nikaanza kuongea naye.
Ask her, what is your name?
Nikamuuliza, wewe unaitwa nani?
And if she could teach me some Swahili.
Na kama anaweza kusaidia angalau kupata maneno ya kuanzia kufahamu juu ya Kiswahili.
I've learned a bit, mambo.
Nikajifunza mambo.
And then I asked her, please teach me.
Baadaye nikamuuliza, tafadhali nifundishe maana yake nini
What does it mean? Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
This is what I've learned yesterday.
Hicho ndio nilichoweza kujifunza pekee jana.
Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
And then I had a question.
Alafu nikamuuliza tena.
I asked her, have you ever heard that Jesus loves you?
Nikamuuliza, hivi umewahi kusikia Yesu, umewahi kusikia habari za Yesu anayekupenda?
She was from a traditional church.
Yeye amekuwa muumini wa makanisa kwa muda mrefu
She was not saved, not born again.
na hajawahi kuokoka.
Then the nurse came, she took the PCR test,
Na baadaye mtu anayehusika akanipeleka kule ambako kunahusika na vipimo,
and she was from the Assemblies of God.
na yule aliyehusika wa pili alikuwa ni Assemblies of God.
When I've done everything, again I went to that lady.
Nilipomaliza utaratibu ule, nikamrejea yule binti wa kwanza,
And then she got saved. She gave her life to the Lord.
akampa Yesu maisha yake kule ndani ya hospitali.
Hallelujah.
Amen.
I said to the nurse, you are from the Assemblies of God.
Nikaongea na yule nesi, na umenitambulisha kwamba unatokea Assemblies of God.
Now take care for her.
Sasa hakikisha huyu dada yuko salama.
All what I did, I I did the PCR test.
Nilichokuwa nikifanya pale ni vipimo.
But 3 people saved.
Kilichonipeleka mjini ni kwa ajili ya vipimo, lakini watu watatu wamempa Yesu maisha yao katika mchakato wote huu.
In my daily life.
Katika maisha yangu ya kila siku.
This is what we all can do.
Hivi ndivyo tunavyoweza kufanya katika maisha yetu ya kila siku.
I am not here this week to present a program.
Kwa hiyo siko hapa kukupa mpangilio maalum.
God's program is the local church.
Mpango wa Mungu ni kanisa la mahali.
I believe every believer is a witness.
Ninaamini ya kwamba kila muamini ni shahidi.
This is what Jesus promised.
Na hiki ndicho Yesu alichoahidi katika Matendo 1:8.
Acts 1 verse 8. You will receive power and you will be my witness.
Utapokea nguvu na utakuwa shahidi.
This is for every believer.
Na hii ni wajibu wa kila muamini.
This is not for a few selected evangelists.
Hili sio jambo la wainjilisti wachache.
God will use the whole church to win souls.
Mungu atatumia kanisa la mahali kuleta watu kwa Yesu.
And this is our program,
Na huu ndio mpango wetu,
to equip the whole church.
kuliwezesha kanisa lote.
So we will talk about the program before I start with the training.
Kwa hiyo tutalizungumzia swala hilo leo.
This morning I will train you simply in personal evangelism.
Mimi leo nitakueleza ushuhuda wangu wa kibinafsi, namna ninavyoshuhudia watu.
How you can train a whole church and move around the world.
Ni mlipuko wa watu wanaoamka kwenda kushuhudia.
So now we will go into the training.
Na sasa tunaenda kwenye mafundisho.
Please take some notes.
Hebu sasa chukua kitabu chako cha kuandika.
We'll print some material for next year to prepare you. We'll print some material for next year to prepare you.
Tutatengeneza utaratibu wa kuwa na makabrasha maalum ambayo yana mafundisho haya baadaye wakati mwingine.
But it's good to take notes. And this morning you have to do something. You will not only listen.
Lakini asubuhi hii naomba unisikilize.
Today is the first step of action.
Leo ni siku ya kwanza ya kitendo.
So I will train you 3 simple steps.
Kwa hiyo nitakufundisha hatua tatu rahisi namna ya kuvuna watu, na inatenda kazi.
How to win souls. And this is working. Where we've trained so many Christians in so many places and countries.
Na tumeitumia hii kufundisha maeneo mengi na inafanya kazi.
I've trained 850,000 in one meeting in Lagos.
Niliwahi kuitumia kufundisha kusanyiko kule Lagos.
Or 5 people somewhere in the jungle. Or 5 people somewhere in the jungle. Or five pastors in the jungle. In the jungle. Somewhere in the desert. In a small village.
Aha. Na pia naweza kuifundisha kwa watu hata watano ambao wako eneo ambalo la mbali au
Those 3 steps are working everywhere.
na linatenda kazi, iwe ni watu wengi au kwa watu wachache.
They work in New York City.
Inatenda kazi kule Marekani, New York City.
They work in this place.
Inaweza ikatenda kazi hapa.
They work everywhere.
Inaweza ikatenda kazi mahali popote pale.
Step number 1, how to start a conversation.
Hatua ya kwanza, namna ya kuanzisha mazungumzo. Step ya kwanza,
If you want to lead people to Christ,
kama unataka kuwaongoza watu kwa Yesu,
you have to start a conversation.
ni lazima uwe na uwezo wa kuanzisha mazungumzo.
You have to find somebody on the street, supermarket, somewhere in the city,
Ni lazima utafute mahali utakapokutana na watu, iwe sokoni au mtaani au mahali popote.
and then you have to start a conversation.
Na lazima uwe na uwezo wa kuanzisha mazungumzo.
Step number 2, what is the gospel?
Hatua ya pili,
What is the gospel?
injili ni nini?
How to explain the gospel.
Lazima uwe na uwezo wa kueleza injili ni nini.
And the final step, how to lead somebody to the Lord.
Na hatua ya mwisho, namna ya kumuongoza na mtu fulani kwa Bwana.
Imagine we equip the whole church.
Hebu fikiria kama unaweza ukalifanya kanisa lote,
How every believer can start a conversation.
namna vyovyote vile atakavyoweza kuanzisha mazungumzo
How every believer can explain the gospel
na akuweza kueleza namna ya injili ni nini na kumuongoza mtu fulani kwa Yesu.
and lead somebody to the Lord. This is what Jesus promised.
Hiki ndicho ambacho Yesu aliahidi, nifuate
Follow me, and I make you a fisher of men.
nami nitakufanya mvuvi wa watu.
This is for all believers.
Na hii inahusika na waamini wote.
We all can win souls.
Sisi wote tunaweza kuwa mashahidi.
So So how to start a conversation?
Namna gani tunaweza tukaanza mazungumzo?
I was in Dar es Salaam a couple of weeks ago.
Nilikuwa Dar es Salaam wiki kadhaa zilizopita,
And after the morning session, we went to the street.
na baada ya ibada ile ya asubuhi tukaenda mtaani.
There are 5 young people sitting on a motorbike.
Nikawakuta watu watano wamekaa katika chombo cha pikipiki, na nilipowaona
When I saw them, immediately I could see these guys are not Christians.
na nikajua tu hawa watu sio Wakristo.
Maybe they're smoking weed,
Walikuwa katika hali fulani ambayo nilitambua, maana walikuwa wanavuta bangi, na nikawa na uhakika kwamba hawajaokoka.
but for sure they're not saved. Then a young evangelist came.
Na akaja kijana mmoja, kijana mwinjilisti, na alikuwa amesisimka sana,
Oh, he was so excited. Those guys were sitting on their bikes.
na wale walikuwa wamekaa pale katika pikipiki yao,
But this guy began to preach.
na akaanza kuwahubiri,
He spoke about the blood of the Lamb
akaanza kueleza habari ya nguvu ya damu ya Yesu
on a lot of different things.
na mambo mengi mbalimbali.
I saw those guys and I could see they have no idea what this guy is talking about.
Kawaona wale watu na nikawa na uhakika kwamba hawaelewi chochote anachokiongea.
He was preaching like crazy.
Alikuwa anahubiri kama amechanganyikiwa.
If we are talking to people on the street,
Unajua, unapoongea na watu kule mtaani, sikiliza, usihubiri, usihubiri.
listen, don't preach. Don't preach. Have you ever recognized you have 2 ears and one mouth? We have 2 ears and one mouth.
Tuna masikio mawili na mdomo mmoja.
What does it mean?
Ina maana gani?
It's very good also to listen,
Ina maana ya kwamba ni muhimu sana uweze kusikiliza pia, sio kuhubiri tu.
not only to preach. So I want to give you an example.
Ninataka nikupe mfano.
I was in Brazil for a while,
Niliwahi pia kuwa kule Brazil, na nikaenda kwenye mgahawa,
and I went into a restaurant. I was sitting there with some pastors, but after a while I saw 5 employees sitting around doing nothing.
na nilikuwa pale pamoja na wachungaji kadhaa. Alafu nikaona watu fulani hivi wakina wanawake wanafanya lile swala la
Immediately I went to those guys
wamekaa tu pale hawafanyi lolote.
and I said, hey, I am from Germany
Na nikamwambia, jamani, mimi natokea Ujerumani na nataka niwaambie.
and I want to tell you. And then I was preaching for 15 minutes.
Nikahubiri kwa dakika 15,
I was prepared
na nilikuwa nimejiandaa
to lead them to Christ.
kuongoza kwa Yesu,
I was explaining the gospel,
na nikawa ninawaeleza habari za Yesu na nikiwashuhudia maisha yangu mwenyewe.
sharing my own testimony. Everything was perfect.
Kila kitu kilikuwa sawa sawa.
A clear gospel presentation.
Ilikuwa ni injili safi iliyohubiriwa,
My message was perfect.
na ujumbe wangu ulikuwa safi kabisa.
There was only one problem.
Lakini kulikuwa kuna tatizo moja tu.
After 50 minutes, one guy said, we are all from a Pentecostal church.
Baada ya dakika zile 15, mtu mmoja akasema, wakamjibu ya kwamba sisi wote tunatoka kwenye makanisa ya Kipentekoste.
I was preaching to Christians.
Kwa hiyo nilikuwa na wahubiri wa Kristo.
If we talk to people,
Unajua, unapoongea na watu,
please don't preach in the beginning.
hebu usianze kuhubiri kwanza pale mwanzo.
Maybe they're already saved.
Labda wameokoka wote, na unaweza ukawa kama mimi,
And you are like me, machine gun preacher.
unahubiri.
Imagine you meet somebody on the street.
Hebu fikiria, unakutana na mtu pale mtaani.
Hello, sir, good to meet you.
Asante sana, nimekutana na wewe.
I want to tell you that Jesus Christ is the Son of God.
Mimi
He died on the cross.
nataka nikueleze kwamba Yesu Kristo amekufa msalabani na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
You have to repent. Come on.
Tafadhali jamani.
Maybe he is somebody from another Assemblies of God church.
Inawezekana labda tena ni mwenzako kutoka kwenye kanisa la Assemblies of God.
In the beginning, how to start a conversation.
Unajua pale mwanzoni, hebu uelewe namna ya kuanzisha mazungumzo.
Don't preach.
Usihubiri kwanza.
Don't preach.
Usihubiri kwanza.
In the beginning, be friendly.
Unajua mwanzo uwe anzisha kama urafiki hivi.
Hello, sir. Maybe you talk about family.
Msalimie.
Ask a question. Start with a good question.
Muulize maswali hapa na pale.
Sometimes I ask people,
Wakati fulani nawauliza watu,
oh, you believe in Jesus.
je, wewe unamwamini Yesu?
Which church are you from?
Unatokea kanisa gani?
Ask a question.
Uliza maswali.
If they say, well, I am from the Assemblies of God church in, wow. Then you,
Anaweza ukakuta ni anasema mimi natokea kwenye kanisa la Assemblies of God.
but if they answer, they're from a traditional church,
Lakini kama wakijibu anatoka kwenye makanisa yale ya asili, au labda wanatokea katika Uislamu.
or maybe they're a Muslim.
Or a witchcraft?
Au kwenye uchawi?
First of all, ask questions.
Jambo la kwanza, uliza maswali.
I like this question.
Na mimi napenda maswali.
Have you ever heard that Jesus loves you?
Napenda kutumia swali hili. Je, umewahi kusikia Yesu anakupenda?
Traditional Christians, they know the gospel,
Unajua wale Wakristo wa dini wanaelewa kiwango fulani cha Injili,
but they have never experienced Christ.
lakini hawajawahi kumpata Yesu.
They heard about Jesus,
Wamesikia habari za Yesu,
but they don't know him.
lakini hawamjui.
So first of all, we have to figure out,
Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima ujiweke katika namna ambayo
is this person already saved
uweze kuelewa kama kweli ameokoka ama la, au vipi.
or not? So start with questions.
Kwa hiyo anza na maswali na
Be friendly. Be friendly. Be friendly.
fanya urafiki.
I like one question, not right away, but in the beginning.
Nalipenda swali hili hasa nyakati zile za mwanzo.
I've asked this question my Muslim taxi driver.
Nimewahi kumuuliza rafiki yangu Muislamu taxi driver, hivi kutatokea nini
Sir, what will happen if you have to die tonight?
kama itatokea leo ukafa?
I'm not discussing with Muslims.
Mimi Waislamu huwa siweki nao mjadala.
I'm sharing testimonies and miracles, what Jesus has done.
Mara nyingi ninawashuhudia matendo makuu, miujiza na mambo ambayo Yesu amefanya.
I explain what the Quran says about Jesus.
Ninawaeleza kile ambacho Qur'an inazungumza habari za Yesu.
I have some knowledge,
Nina aina na kiwango fulani cha uelewa.
which sometimes is mind-blowing for Muslims.
Na wakati mwingine huwa inakuwa ni jambo kama silaha.
But I'm never discussing with Muslims.
Kwa hiyo mimi siweki mjadala nao.
I will not win a discussion.
Siwezi kufungua mjadala nao.
I will win people for Christ.
Nataka kumleta mtu kwa Yesu.
So that taxi driver, I was asking him, sir, what will happen if you have to die tonight?
Kwa hiyo yule taxi driver nikawa namuuliza, hivi nini kitatokea kama itatokea ukafa leo?
He said, I don't know.
Anasema sijui, sina hakika kwa kweli.
I'm not sure. I hope I will be in paradise.
Nadhani
And then I've shared one story of my life.
nitakuwa ahera. Alafu nikamsimulia kisa kimoja cha maisha yangu.
I told him that I was in South Africa.
Nikamweleza niliwahi kuwa kule Afrika ya Kusini,
I was sitting in a car. We were driving around 120 kilometers per hour.
na nilikuwa kwenye gari fulani, na tulikuwa tunakwenda mwendo wa kilomita 120 kwa saa.
And a big truck came from the other side.
Na likatokea ghafla gari kubwa mbele yetu.
A cow jumped on the street. A cow jumped on the street.
Ng'ombe akaingia ghafla barabarani.
And the truck driver changed the lane.
Na yule dereva lile gari kubwa akabadili mwelekeo.
A truck heavy loaded,
Na lilikuwa limesheheni na kama tani 40.
40 tons. And he crashed full speed into our car.
Na likaja ghafla kwenye mwelekeo wetu.
When I saw the truck coming,
Nilipoliona lile gari linakuja, nilijua kwamba maisha yamefika mwisho.
I knew it's over. I tell you that I am standing here, it's a miracle.
Nataka nikueleze hapa ninaposimama mimi ninasimama katika ni muujiza.
To survive this car crash was nearly impossible. To survive this car crash was nearly impossible. To survive.
Yaani ilikuwa kama isingewezekana sisi niendelee kuwepo.
And then
Alafu nikawaambia,
I've spoken with a Muslim taxi driver.
nikamweleza yule taxi driver,
I said, when the truck came, I was not afraid
wakati lile gari linakuja nilikuwa siogopi kabisa,
because I know Jesus.
kwa sababu ninamjua Yesu.
And Jesus promised, if we believe in him, we will not die.
Kwa sababu Yesu aliahidi kama tukimwamini yeye hatutakufa,
We will spend eternity with God.
tutaishi milele pamoja naye.
That moment where I was close to die,
Wakati nilipokuwa nakaribia kabisa kufa, sikuwa naogopa kabisa.
I was not afraid. But I've started simply with a question.
Lakini nilianza kama mazungumzo, lakini kama swali pia.
What about you?
Wewe vipi?
If we read the whole story in John 4,
Tukisoma kisa kizima katika Yohana sura ya 4,
how Jesus spoke to the Samaritan lady.
wakati Yesu akizungumza yule mwanamke Msamaria.
Jesus is a master of communication.
Unajua Yesu alikuwa ni mjuzi katika uwezo wa kuanzisha mazungumzo.
He met that lady.
Akakutana na yule mwanamke.
And you know what he did?
Unajua kile alichokifanya?
He was not preaching.
Hakumhubiri.
Easily he could say, I am Christ the Messiah.
Angeliweza kusema tu, mimi ndiye Yesu Masihi,
Turn from all your sins.
toka katika dhambi zako.
You know what he did?
Lakini unajua alichokifanya?
You know what he said?
Unajua kile alichosema?
Give me something to drink.
Hebu naweza ukanipatia maji?
That's it.
Naam.
That was the beginning.
Huo ulikuwa mwanzo.
You know the end of the story?
Unajua kisa kile kilishiaje?
The whole village got saved.
Kijiji kizima kilimjia Yesu.
The whole village.
Kijiji kizima.
A massive revival.
Ulikuwa ni mkutano mkubwa.
But the beginning, give me something to drink.
Lakini mwanzo, naomba maji ninywe.
Water was a contact point
Najua maji ilikuwa ndio kama hatua ya kukutana naye.
to that lady.
Na kukutana na yule mwanamke.
Simply daily life things.
Ni mambo ya kawaida ya maisha ya kila siku.
I was sitting in a taxi
Nilikuwa pale katika taxi
and I saw a cross and some pearls. I saw a cross hanging on the mirror.
na nikaona kuna msalaba umening'inia.
And I was asking the taxi driver,
Na nikamuuliza yule dereva wa taxi, oh, nauona msalaba.
I see the cross. What does it mean to you?
Huo msalaba una maana gani kwako?
You know what he said?
Unajua alichokisema?
If I see the cross, I think about Mary.
Ninapouona msalaba namtazama Mary, namkumbuka Mary, Maria.
Maria. I said, what?
Nini?
I was sitting in the back. I tried not to laugh.
Nilikuwa nimeketi nyuma yake.
Maria?
Nikamwambia Mariamu?
Did Maria die on a cross?
Je, Mariamu alikufa msalabani?
You know what I did?
Unajua alichokisema?
I was not judging him, not blaming, not laughing.
Nilikuwa mimi sikumhukumu, wala sikumcheka, wala sikuwa namlaumu.
I said, sir, I know something about the cross,
Nikamwambia, ndugu, mimi nafahamu kitu fulani kuhusu msalaba,
and that have changed my life totally.
na kitu hicho kimebadili kabisa maisha yangu.
Can I share it with you?
Ninaweza kukueleza kidogo?
I started with a question.
Kwa hiyo nilianza kama swali,
The cross was a contact point
na ule msalaba ulikuwa ni kama mahali pa kukutana mimi na yeye, ili aweze kufungua moyo wake.
to open his heart. I'm asking questions.
Niuliza maswali,
I show interest in other people.
ninaonyesha kwamba ninatamani kujua kitu fulani katika maisha ya watu fulani.
He answered, yes, please share it with me.
Akasema ndio, ninaomba kusikia.
And now I'm talking about Jesus.
Sasa ninaongea habari za Yesu na yeye.
I told him what Jesus did in order to save him.
Nikaongea kile ambacho Yesu amefanya msalabani ili aweze kuokolewa, na kwamba alikufa msalabani.
That the Son of God died on a cross. I gave him the gospel.
Nikampa injili.
He was still driving.
Alikuwa bado anaendesha gari.
I asked him, sir, would you like to receive Jesus as your Savior today?
Nikamuuliza, ndugu, je, ungelipenda kumpa Yesu maisha yako leo uokolewe?
He was still driving.
Alikuwa bado anaendesha gari.
He said, yes, I will.
Akasema ndiyo, niko tayari.
Then I told him, please pray after me,
Ndipo nikamwambia tafadhali fuatisha maombi haya, lakini usifunge macho yako,
but don't close your eyes. Because he was still driving.
kwa sababu alikuwa bado anaendesha gari.
Huh. You know, one taxi driver said,
Unajua dereva mmoja wa taksi aliwahi kusema,
brothers and sisters, it's so easy to lead people to the Lord.
ngoja niwaambie, unajua ni rahisi sana kuongoza watu kwa Yesu.
And I could plant a church with taxi drivers.
Unajua ninaweza,
I've led so many to the Lord. I can plant a church with taxi drivers.
yani nimeongoza mataxi driver wengi kwa Yesu kiasi ambacho kama ningewakusanya lingelikuwa ni kanisa kabisa.
One taxi driver said, I'm doing this for 3 years.
Na taxi driver akasema kwa miaka mitatu,
This was the best ride in my life. This was the best ride in my life.
wakati huo alipokutana naye ulikuwa ni wakati wa kipekee sana katika maisha yake.
So how to start a conversation?
Ni namna gani unaweza ukaanzisha mazungumzo?
Ask questions.
Uliza maswali.
Show interest.
Onyesha kwamba una shauku ya kujua kitu fulani.
Like Jesus did with that lady. Find a point of contact.
Tafuta mahali ambapo patakuwa ni mahali pa kuanzia.
Water was a point of contact.
Kwa yule mwanamke maji alikuwa ni ndipo mahali pa kuanzia.
Maybe you talk about family.
Alafu ongea juu ya mambo ya familia.
It's a point of contact.
Unajua familia pia ni eneo zuri la kukutana katika mazungumzo.
Ask good questions.
Uliza maswali mazuri.
With Muslims, share miracles.
Kwa Waislamu, shuhudia miujiza.
Share what Jesus has done.
Shuhudia kile ambacho Yesu ametenda.
Don't discuss.
Usifungue mjadala.
Then Jesus said in John 4:9,
Na katika Yohana 4:9 Yesu alisema,
if you would know who it is asking for a drink.
kama ungelijua nani anaongea naye, ungemuomba yeye maji.
This is amazing.
Hili ni jambo la ajabu.
This is curiosity.
Unajua huu ni shauku ya kutaka kujua.
You know, sometimes We are too fast to preach the gospel.
Unajua wakati mwingine tunakwenda kasi sana na katika kusimulia ushuhuda wetu.
Jesus used curiosity.
Yesu alitumia ule hamu ya kutaka kujua yule mwanamke.
I was in Macau, that's like Las Vegas in China.
Nilikuwa kwenye gari kule China,
I was there to speak in churches.
katika mji wa Macau,
I was there to speak in churches.
na nilikuwa nazungumza kwa makanisa.
But then I saw a big banner, a big rock band came, was in Macau or performed a show in Macau the next day. A big, famous rock band came to Macau. A famous rock band had a concert the next day in Macau. Famous musicians.
Mwimbaji mashuhuri alikuwa kwenye huo mji unaoitwa mji wa Macau.
So I decided I would go to the hotel to speak to those famous people.
Kwa hiyo nikaamua kwenda kwenye ile hoteli niweze kuzungumza na watu ambao ni maarufu.
Very often I meet famous people.
Mara nyingi sana nakutana na watu maarufu.
So I was sitting in a bus and a German couple in front of me.
Kwa hiyo nilikuwa katika basi na kulikuwa na watu pale mbele yangu,
That lady turned around and she asked me, "You're from Germany.
na kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alinigeukia na akaniuliza, je, wewe unatokea Ujerumani?
What are you doing?"
Kule unafanya nini huku?
I could tell her that I'm on the way to a hotel to convince sinners to repent.
Ningeweza kumwambia kwamba ninaelekea kule kwenye hoteli niweze kuwaeleza watenda dhambi na kuwafanya waweze kutubu na kumwamini Yesu.
And this would be the end of the conversation.
Na unajua ningelifanya hivyo ungelikuwa ni mwisho wa mazungumzo.
I used curiosity like Jesus in this story.
Lakini badala yake mimi nilitumia hamu ya kutaka yeye kujua ili mimi kufungua mazungumzo.
I told her I'm on the way to a hotel to meet these famous stars.
Nikamwambia tu ya kwamba mimi ninaelekea hotelini kukutana na watu fulani maarufu kule.
Then she asked me, "What are you doing?"
Na akaniuliza unafanya nini?
I told her, if I tell you what I'm doing, you will not believe it.
Najua kama ningemweleza kila ambacho nataka kufanya asingeniamini.
Curiosity.
Uhamu ya kujua.
She was nearly begging.
Na alikuwa anataka ajue,
Please tell me.
tafadhali niambie, niambie.
Tell me. The end of the story.
Mwisho wa simulizi,
I haven't met those superstars.
nilikutana na wale masuperstar.
But that lady got saved in the entrance of the hotel.
Na nikiwa mlangoni yule mwanamke alimpa Yesu maisha yake.
Number one, how to start a conversation.
Jambo la kwanza, namna ya kuanzisha mazungumzo.
Find somebody.
Tafuta mtu,
Supermarket, gas station, marketplace, hospital.
supermarket, kituo cha mafuta, mahali mtaani, popote pale.
There are people all over. Be friendly.
Fungua ukurasa wa mazungumzo wa urafiki, mfanye kuwa rafiki.
Hello. Ask questions. Find a point of contact.
Tafuta namna ambavyo unaweza kupata mahali pa kuanzia mazungumzo.
Have you ever heard that Jesus loves you?
Muulize kwa mfano, umewahi kusikia Yesu anakupenda?
What will happen if you have to die tonight?
Au nini kitatokea kama utakufa leo?
The next part
Sehemu ya pili, hatua ya pili
is your own story.
ni ushuhuda wako mwenyewe.
Train Christians how they can explain their own story.
Wafundishe Wakristo namna wanavyoweza kutumia ushuhuda wao wenyewe, namna wanaweza kusimulia ushuhuda wao wenyewe.
Your testimony is powerful.
Ushuhuda wako una nguvu.
I've met so many Christians
Nimekutana na Wakristo wengi wakaniambia,
and they told me, my story is boring.
mimi sina simulizi nzuri sana, simulizi yangu ni ya kawaida sana.
I am born and raised in a Christian home.
Nimelelewa katika familia ya Kikristo.
I tell you, every testimony is precious.
Nakwambia kila ushuhuda mahali popote ulipotokea ni mzuri, ni wa thamani.
Every believer can share his own testimony
Kila mwamini anaweza kutumia ushuhuda wake
in a way which is very powerful.
kwa namna ambayo inaweza kuwa na nguvu sana.
I have challenged a young girl in Germany.
Nilimpa changamoto binti mmoja kule Ujerumani.
I told her, today you will share your testimony on the street.
Nikamwambia leo utautumia ushuhuda wako kushuhudia watu wengine habari za Yesu mtaani.
She told me, I'm born and raised in a Christian home.
Akasema mimi unajua nimelelewa katika familia ya Kikristo na ushuhuda wangu hauna msisimuko.
My testimony is boring. I told her, you know Jesus.
Nikamwambia unamjua Yesu?
You know him.
Unamjua?
That means you have a great story to share.
Ina maana ya kwamba lazima una simulizi yenye kusisimua sana ya maisha ya Yesu,
Because you know Christ, the Son of the living God.
kwa sababu unamfahamu Yesu.
That day she was standing on the street.
Alafu akatii akaenda mtaani
She was talking about Jesus.
na akaanza kusimulia habari za Yesu.
She said, I have nothing to say.
Akasema sina kitu cha kusema.
But quite a number of people were listening.
Lakini watu wengi walikuwa wako pale wanamsikiliza.
And in the midst of the crowd,
Na katikati ya mkutano ule,
the owner of the #1 5-star hotel in Germany,
mtu ambaye anamiliki moja kati ya hoteli kubwa za nyota 5 kule Ujerumani
that lady was listening.
alikuwa anasikiliza.
She was searching for God for 10 years.
Na yule mwanamke alikuwa anatafuta Mungu kwa miaka zaidi ya 10.
This simple girl spoke.
Na yule binti mdogo akasimulia.
And that business lady was so touched,
Na yule mwanamke mfanyabiashara akaguswa sana na ushuhuda wake, akaguswa na kusisimka sana,
so overwhelmed. She got saved that day
na akaokolewa siku ile
because of her simple story.
kwa sababu ya simulizi yake ndogo rahisi,
Now the whole family got saved.
na familia ile yote ikaokolewa.
At that time, it was an esoteric occult hotel.
Na kule kwenye hoteli moja
Now, because of a simple story from a young believer,
sasa, kwa sababu ya simulizi ya ushuhuda wa kawaida rahisi kwa binti yule mdogo,
the Lord turned this fancy hotel into a Christian hotel.
na ile hoteli nzima ilibadilika na kuwa hoteli ya Kikristo,
And every week, rich guys are getting saved in that hotel.
kwa sababu watu waliokolewa katika hoteli ile.
The beginning was a simple story
Na ilianza kama simulizi ndogo ya kawaida rahisi kutoka kwa binti,
of a simple believer,
kwa ajili kutoka katika muamini wa kawaida
which says, I have nothing to share.
ambaye alisema ya kwamba mimi sina kitu cha kusimulia.
Train every believer.
Wafundishe waamini.
Number one, how did you live life?
Jambo la kwanza,
How did your life look like before Jesus?
unaweza ukaeleza namna ambavyo maisha yako yalikuwa kabla hujakutana na Yesu.
How was your life before you met Jesus?
Je, maisha yako yalikuwa ni ya namna gani kabla hujakutana na Yesu?
Even if you're born and raised in a Christian home,
Hata kama umezaliwa katika familia ya Kikristo,
you have a great story.
lazima una kitu cha kusimulia.
You can explain and share your own testimony.
Unaweza kusimulia na kueleza ushuhuda wako mwenyewe.
How did you get to know Jesus?
Ni namna gani ulikutana na Yesu?
Explain how you got saved.
Eleza namna ulivyookolewa
And then what changed in your life.
na namna ulivyobadilika.
I have so many testimonies.
Mimi nina shuhuda nyingi sana.
I can share so many things out of my life.
Ninaweza kusimulia mambo mengi sana katika maisha yangu.
I was sitting in a train,
Nilikuwa safari moja katika treni,
a young Muslim in front of me.
na kulikuwa na kijana mmoja wa Kiislamu mbele yangu,
And the young Muslim said, I have back pain.
na akawa analalamika, mgongo wangu unauma.
You know what I did?
Unajua nilichokifanya?
I stood up.
Nikasimama,
I said, sir, I am a healing preacher.
nikamwambia mimi ni mhubiri mwenye nguvu ya kuponya.
No, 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 no.
Hapana, sikufanya hivyo.
You know what I did?
Unajua nilichokifanya?
I said, sir, years ago,
Nikamwambia, ndugu, miaka kadhaa iliyopita
I had strong back pain.
niliwahi kuwa na shida kubwa sana ya mgongo unauma,
In the night, the doctor came.
na madaktari walikuja
Pain was so tough.
na maumivu yalikuwa makali sana.
He was listening.
Alikuwa ananisikiliza, alafu nikamweleza,
And then I told him. And then something happened.
alafu kitu fulani kikatokea.
And since that time, I don't have back pain anymore.
Sasa ni miaka mingi sana sina maumivu.
This is one testimony I have.
Hii ni ushuhuda mmoja nilionao.